Wataalamu wa serikali, viongozi wa chama, tukiwa na maono ya pamoja tutaitoa wilaya kutoka hapa. Tuna jambo moja tu, ama kuacha majina yetu yakiwa mazuri au kuacha majina yetu yakiwa mabaya. Na madhara ya kuacha majina yakiwa mabaya yanaweza yakakutafuna wewe, yakawatafuna wajukuu zako, vilembe na vitukuu. Niwaombe ndugu zangu wataalamu, mmekuja Ileje ni kwa mpango wenu, mlienda vyuo mkasoma, lakini hamkujua kwamba mtakuja Ileje. Mungu aliwaleta Ileje kwa ajili ya kuja kutatua matatizo yanayowakabili wana Ileje. Heshima na tamaa huwa haviambatani nyumba moja. Ukikipata kimoja umekikosa kingine. Lakini tukichagua heshima manake tumeikana tamaa, na tukikana tamaa manake tutaona miradi inaenda mbele. Tunaona hela zinaletwa nyingi za busti, mruwasa, lakini ukienda unakuta ukienda chini huko saa nyingine mambo sio mazuri. Ukiangalia ni tamaa. Pesa haijawahi kutosha hata siku moja. Utajiri wa kwanza duniani ni kuridhika. CCM oye! Kuridhika oye! Hata ungeiba milioni 10 Ileje, usiporidhika bado ukienda sehemu nyingine utaiba na bado utaacha jina baya. Ningeomba tusimame pamoja kuivusha Ileje. Ileje inafunguka. Kama Ileje inafunguka, wataalamu tukikaa kwenye vikao, badala ya kuanza kupanga mipango miji kuwa vizuri, kuanza kuleta viwanda vya kusindika badala ya wakulima wetu kusafirisha mahindi, tukawa tunasafirisha unga, hatuwezi kuitoa wilaya hapa ilipo kwenda kule inakotakiwa. CCM oye! Nimeona niyazungumze haya kama katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ileje. Ni lazima tuwe na uchungu, ni lazima tujue muda wa kuishi duniani ni mfupi. Kitakachotufanya tuishi mara baada ya kuondoka ni legacy, ni kumbukumbu tuliacha kwenye mioyo ya watu. Viongozi wa chama, niwaombeni tuwe wakali huko miradi inapoletwa. Naombeni tuwe wakali miradi inapoletwa huko. Ileje sio shamba la bibi. Tuseme hapana, tuseme inatosha, tuseme inatosha, never never inatosha. CCM oye!